Soka letu kivyetu vyetu. Kunani soka hili? Tumejaliwa unafiki na ugeugeu. Tumekuwa wamba ngoma kesho na kesho kutwa, hatueleweki. Tumekuwa kama bendera fuata upepo, tunasikitisha sana. Yote haya ni kwa sababu tunashabikia kwa mihemko na sio kama wanasoka. Ah, mnakera bana. Ni lini tutabadilika? Kuna wakati tunakera mashabiki. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Ni sawa na ule msemo usemao zimwi likujualo halikuli likakuisha, ikiwa na maana ya kwamba rafiki au jamaa akujuae hawezi kukudhuru kiasi cha kukuua, ataweza tu kukufedhesha. Mimi ni Debora Munisi. Emmanuel Charles amenipa hadithi hii ya soka la Bongo. Ngojeni niwasimulieni kidogo. Hadithi hadithi. Ngoja niwasimulieni. Hapo zamani, siku chache zilizopita, ndivyo ilivyokuwa kwa mashabiki wa Simba, kwani hawakuwa na imani tena na striker wao ambaye walisema hafai aondoke, lakini mwishowe amekuwa mtoto pendwa aliyekataliwa na familia yake ya soka, ikiwa na maana mashabiki. Huyu si mwingine ni John Bocco. John Bocco kama asingefunga juzi na mngepata matokeo mabaya, naamini mngemvaa mgunda na kumlalamikia kwa nini kamwanzisha John Bocco. Bocco huyo huyo leo mmefika hatua ya kumsifu na kumpigia makofi. Ah, unafiki huo. Mlipaswa kuwa na heshima tangu kipindi kile Bocco aliposhindwa kuonyesha makali yake. Mngekubali kwamba amewahi kuwapa mafanikio makubwa, hivyo kwa wakati huo hamkuwa na haja ya kumsema vibaya. Mlikosa heshima enyi mashabiki wa Simba. Mimi kwa hili nimejisikia vibaya. Shida yetu tunapenda kuhukumu na kuamini kuwa mpira hakuna matokeo mabaya na kuamini kwamba utashinda tu kila mechi. Mpira haupo hivyo waungwana. Wenzetu wa Ulaya wanaheshimu sana malejendi wao, kwani wanatambua umuhimu wao na mafanikio waliowahi kuwapatia. Mkadiriki kusema aondoke, ameshazeeka yule. Leo kawapa hat-trick, mnaanza kusema mnaomba radhi na kushangilia. Hapana, mlipaswa kusimama naye kwa wakati ambao alishaonekana hayuko sawa na sio kumdhihaki. Yote kwa sababu hamkutambua umuhimu wake na kumsahau kabisa. Hii ndio shida yetu Wabongo. Wabongo tuna shida kubwa mno. Mimi nadhani tufikie mahala tuwe mashabiki wa mpira wanaojua mpira ni nini, wanaojua mpira una matokeo mangapi, wanakubaliana na matokeo na kuwatia moyo wachezaji pale wanapoteleza. Kuna wakati tunatia hasira mbaya, ndio maana Hersi aliamua kuwaita wala mihogo, na ndio hao wanaopenda kupiga kelele, na wakati huo wao hawachangii chochote zaidi tu ya kusubiri matokeo mazuri uwanjani. Ndio kina sisi tukiingia uwanjani hatushangilii, bali tunasubiri chenga na magoli ndipo tusimame kushangilia. Utasikia mashabiki wa Bongo mkisema mara o uongozi unatufelisha, mara o yule katufungisha leo, mara o huyu kazeeka, hatufai aondoke, akili inataka mwili hautaki. Hizi ndo kelele zetu wa Bongo. Tukishafungwa tunatafuta nani mchawi. Kweli soka la Bongo kivyetu vyetu, vimbwanga kila kukicha. Hongera sana na pole Papa John Bocco. Mimi naamini umeshawazoea. Najua hili halijakushangaza mzee wangu. Soka letu kuna wakati linanikatisha tamaa na kutamani kukaa kando kuacha kudili nalo, lakini ndo soka letu hilo. Na hawa ndio aina ya mashabiki tulionao kwenye soka letu. Hadithi hadithi naendelea kuwasimulia. Ndo hawa ambao walipokuja Juma Mgunda wakaanza kusifia na kuwakataa wazungu. Ndo hao hao waliokuja mbele na kutamani Mgunda aondoke. Ndo hao hao ambao walidiriki kumzomea Selemani Matola. Ndo hao hao walioanza kumkataa Nasreddine Nabi na kesho kutwa yake kumuita profesa wa mpira. Ndo mashabiki wetu hao, na ukikosea kidogo utakiona cha mtema kuni. Hilo ndo soka letu na watu wake.
Na ndo hao hao hivi sasa wanapiga kelele kusema Kibu Denis siyo hadhi ya Simba. Lakini nawaambieni, subirini afunge au afanye kama alivyofanya John Bocco, basi mtashuhudia sifa kede kede zikimtiririkia. Naamini hata viongozi wengi mtabadilika na kuachana na mikumbo isiyo na maana. Maana nanyi mmekuwa mkigeuka kuwa mashabiki, japo ni kweli ni mashabiki, lakini mnakosa weledi kama viongozi. Kuweni na msimamo, kwani mkianza ninyi na wengine nao watawaiga kama mfano. Nafikiria ingekuwaje kama viongozi wa Yanga wangeamua kusikiliza kelele za mashabiki wakati ule na kuamua kuachana na kocha Nasreddine Nabi. Nafikiria ingekuwaje kama Engineer Hersi angepata hasira na kujiuzulu kwa kelele zile za mashabiki waliokosa utu, nidhamu na wasiojua maana ya mpira, waliosahau kabisa kama ndiye aliyemleta Mayele kutetema kwa wananchi, wakasahau kwamba ndiye aliyerejeshea furaha iliyokosekana kwa muda mrefu, wakashindwa kuiziba midomo yao na badala yake bila hata aibu wakatoa kauli ya kusema ndiye aliyeiharibu timu yao, wakasema ndiye aliyefanya tushindwe kutinga hatua ya makundi ya Afrika. Do, eti kana kwamba ndo aliyefanya mambo kuwa magumu, pasi na kujua anakesha na kuumia kiasi gani kuipambania timu. Ah, sitaki kuamini, ila ndivyo alivyo, acha tuishi nao.